Leo tutajifunza somo linaitwa maombi yenye matokeo. Leo tutajifunza somo linaitwa maombi yenye matokeo. Maana yake kuna aina mbili za maombi hapa. Kuna maombi yasiyo na matokeo na kuna maombi yenye matokeo. Kuna aina mbili hapa. Kuna maombi yenye matokeo na maombi yasiyo na matokeo. Na sisi tutajifunza leo maombi yenye matokeo. Maombi yenye matokeo. Ni shauku ya kila Mkristo kuwa na maombi yenye matokeo. Ni shauku ya kila Mkristo maisha yake ya maombi yasibaki vile vile, yaende viwango vingine, hafikie level maombi yake yawe ni maombi yenye matokeo. Kwa hiyo kila mahali ambapo Mkristo akiomba anategemea yawe ni maombi ya matokeo. Na ukisoma kwenye maandiko unaweza kuona watumishi mbalimbali maombi yao waliokuwa wakiomba, na wengi wao maombi yao yalikuwa ni maombi yenye matokeo. Wengi maombi yao yalikuwa ni maombi yenye matokeo. Tunaweza kuona kuna watu ambao waliomba mvua haikunyesha, na kuna wakati waliomba mvua ikanyesha. Hayo ni maombi yenye matokeo. Sasa tazama sasa, kuna kanuni moja ipo ambalo ndio tutakaojifunza leo ili kuweza kupata maombi yenye matokeo. Kuna kanuni moja ambayo tutaweza kujifunza leo ili tuweze kupata maombi yenye matokeo kila tunapokuwa tunaomba. Kuna kanuni ambayo ni muhimu sana tuweze kujifunza, ambayo ni itatusaidia kuweza kupata maombi yenye matokeo. Kanuni hii itatusaidia kuwa na matokeo, maombi yenye matokeo ambayo ni chanya, ni positive. Sasa tazama, kuna sababu nyingi tu sana kwenye maandiko ambazo zinaweza kutusaidia tuwe na maombi yenye matokeo. Sababu nyingi tu. Na ngoja nionyeshe sababu kadhaa, alafu tuje tuangalie kanuni moja ambayo itatupa maombi yenye matokeo. Tutaangalia kanuni moja ambayo itatupa maombi yenye matokeo. Lakini kuna sababu nyingi sana ambazo kwenye maandiko imeandika. Kuna sababu nyingi sana ambazo Biblia imeandika na imetufundisha namna ambavyo tunaweza tukawa tuna maombi yenye matokeo. Sasa tazama, kanuni hii itatusaidiaje? Kanuni hii itatusaidia pale ambapo tumefuata principles zote za maombi lakini tusipate matokeo, nini cha kufanya? Tazama hicho kitu. Maana yake unahitaji ambalo unaliombea na umefuata principles zote za maombi zote, lakini bado hujapata matokeo. Sasa tunajifunza kanuni gani ambayo itaweza kutusaidia tuweze kupata matokeo sasa ya maombi yetu. Sasa ngoja nikuonyeshe jambo hili moja ambalo neno la Mungu limetufundisha katika kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana, Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 na mstari, kwa tuangalie sasa hapa, wa 14. Kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Waraka wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Tazama Biblia inachotuambia. Na huu ndio ujasiri tulionao, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, yeye atusikia. Sasa tazama, hii ni kanuni ya kupata, kanuni mojawapo ambayo sitaki kuongelea leo, na kupa hint tu, ambayo inatuelekeza namna ya kuweza kupata maombi yenye matokeo. Neno la Mungu linatuelekeza jambo la kwanza ni kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa maana yake, ili uweze kupata matokeo katika maombi yako, lazima uhakikishe kwamba kile unachokiombea ni mapenzi ya Mungu. Narudia tena. Neno la Mungu linasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, yeye atusikia.
Kwa maana yake tunapoomba tunatakiwa tuombe sawasawa na mapenzi yake. Kwa maana yake tukiomba nje ya mapenzi yake ni ngumu kupokea. Lakini tukiomba sawasawa na mapenzi yake ni rahisi mno kupokea. Sasa kuomba sawasawa na mapenzi yake ni nini? Ni rahisi tu. Kuomba sawasawa na mapenzi yake maana yake ni kuomba sawasawa na neno lake. Kwa maana yake unapokuwa unaomba nini cha kufanya? Maana lazima uwe na ahadi ambayo ina support hitaji lako. Lazima uwe na ahadi ambayo Mungu ameahidi ina support hitaji lako. Sasa tazama jambo hili. Ukienda kwenye Biblia kuna ahadi nyingi zaidi ya 8,000 ambazo ahadi zote 8,000 zote ni kwa ajili ya maisha yako. Utakutana na ahadi juu ya afya yako, utakutana na ahadi juu ya uzao wa tumbo lako, utakutana na ahadi juu ya masomo yako na kadhalika. Utakutana na ahadi nyingi tu. Lakini sasa je, kila ahadi ni ya kwako? La hasha. Tazama hiki kitu nikuonyesha hapa. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiswahili ni ngumu kuona maneno haya, lakini kwenye Biblia ya Kiyunani, ya Kigiriki utakutana na maneno mawili ambayo watumishi wengi wamefundisha hiki kitu. Lakini nimejifunza kwenye Biblia ya Kiyunani, ya Kigiriki utakutana na maneno mawili. Utakutana na neno logos na utakutana na neno rema. Utakutana na neno logos na utakutana na neno rema. Logos ni neno ambalo ni la ujumla, ni ufahamu juu ya neno la Mungu kwa ujumla. Lakini rema ni lile neno ambalo linaletwa makusudi juu yako. Unaweza ukawa na ahadi 10 umeziandika, lakini ahadi moja ukaisikia inaimba kwenye moyo wako, hiyo ni rema. Au unaweza ukalala alafu unaamka asubuhi unasikia mstari fulani unapita kwenye ufahamu wako, hiyo ni rema. Kwa maana yake Mungu akiachilia mstari huo au akiachilia neno hilo, nini cha kufanya? Ni kuchukua mstari na kutembea nao juu ya kile ambacho unahitaji Mungu akutendee. Sasa tazama, jambo la kwanza ni kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Yaweza kuwa yale mahitaji ambayo wewe unaombea yako sawa sawa na mapenzi ya Mungu, lakini bado hujapata jawabu lako. Umeomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, lakini bado hujapata matokeo ya maombi yako. Nini cha kufanya mtumishi sasa? Kwa sababu hili hitaji naloombea ni mapenzi ya Mungu mimi kupata uzao, ni mapenzi ya Mungu mimi kupata mume, ni mapenzi ya Mungu mimi kupata mke, ni mapenzi ya Mungu mimi kuwa na afya njema. That's the will of God. Na nimeomba sawa sawa na mapenzi yake, nimeomba sawa sawa na neno lake, lakini mtumishi, bado sijapokea hitaji la maombi yangu. Nitakuja nikuonyeshe neno, kanuni moja ambayo inatuelekeza nini cha kufanya ili tuweze kupata matokeo juu ya kile tunachokiombea. Kwa hiyo nikuonyeshe pointi ya pili hapa. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 14 mpaka 15. Tazama kitabu cha Yohana sura ya 14, tuanze mstari wa 13 mpaka 14. Neno la Mungu linasema hivi: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu. Tazama Yesu anaongea, anasema nanyi watoto wangu mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Sasa hii ni kanuni nyingine ambayo Bwana Yesu anatupatia ya kuomba kwa jina lake. Lakini anatuahidi hapa Bwana Yesu kwa kinywa chake yeye mwenyewe kwamba tukiomba jambo lolote kwa jina lake, kwa maana yake tunapoenda kuomba tunaomba kwa jina la Yesu. Tazama hicho kitu. Tazama hicho kitu. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa tunapoenda kwa Baba kuomba, tunaombaje? Kwa jina la Yesu. Tunapoomba kwa jina la Yesu, Yesu anasema hilo nitalifanya. Tazama hicho kitu. Anasema hilo nita nani? Yesu. Tukienda kuomba kwa Baba kwa jina la Yesu, tukiomba jambo lolote, tukienda kwa Baba kuomba jambo lolote kwa jina la Yesu, Yesu anasema hilo Nita, yani manake yeye nani? Yesu anasema kwamba mimi nitalifanya. Kwa nini atalifanya? Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa manake yale maombi yote ambayo tutaenda kuomba, jambo lolote tutakaloliomba, tukiomba tu kwa jina la Yesu, yeye ameahidi atalifanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuu moja tu, ili Baba atukuzwe katika Mwana. Umeelewa hicho kitu? Purpose ya yeye kujibu ni ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 14, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Anarudia tena, mkiomba neno lolote kwa jina langu, yeye anasema Yesu, nitalifanya. Tazama hiyo kanuni. Kwa Yesu anatufundisha kwamba tunapoomba jambo lolote tuombe kwa jina la Yesu. Sasa tazama hizi principle mbili zote umezifanya. Umeomba sawasawa na mapenzi yake, umeomba kwa jina lake, lakini bado hujapata jawabu la maombi yako. Tazama hicho kitu. Kumbuka kwamba Yohana anatuambia katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14 anatuambia kwamba na huu ndio ujasiri tulionao kwake, kwamba tukiomba jambo lolote sawa sawa na mapenzi yake, yeye atusikia. Tazama hichi kitu. Kwa maana yake tunapokuwa tumeomba jambo lolote sawa sawa na mapenzi yake, yeye anasikia. Kumbuka, na tumeomba kwa jina lake. Manake tukiomba kwa jina lake, manake ni kuomba sawa sawa na mapenzi yake, yeye ametusikia, lakini bado hitaji lile halijawa halisi. Bado unaona haujapata kile ambacho ulichokiombea, bado hujapata matokeo ya kile ambacho umekiombea. Nifanye nini sasa? Neno la Mungu limeagiza nifanye nini? Hizi ni kanuni chache tu mbili ambazo nimezitaja, ambazo zinaelezea kuomba maombi yenye matokeo. Ziko nyingi tu, tukipata muda tutakuja tujifunze kanuni zote za kupata maombi yenye matokeo. Lakini ninachoongelea mimi ni umefuata hizi kanuni lakini bado hujapata matokeo ya maombi yako. Umefuata hizi kanuni lakini bado hujapata matokeo juu ya kile ambacho unachokiombea. Mtumishi, nifanye nini? Tazama hicho kitu. Mtumishi, nifanye nini? Ninaombea jambo fulani, lakini bado sijapata kile ninachokiombea. Kuna kanuni nyingine ambayo Yesu alitupatia juu ya maombi. Kuna kitu ambacho alituelekeza kwamba tunaweza tukaomba aina fulani ya maombi na isipofanya kazi, tunaweza tukaenda tukaomba kwa aina nyingine. Sawa sawa, okay. Kuna aina nyingine ya maombi ambayo tunaweza tukaiomba. Aina moja wapo ambayo Jesus alielekeza. Moja ni maombi ya kufunga na kuomba. Hii ni kanuni nyingine ambayo inaweza kukupa matokeo katika kile ambacho unachohitaji. Maana yake umeomba sawa sana mapenzi ya Mungu, umeomba kwa jina lake na hujaweza kuona matokeo. Ufanye nini sasa? Biblia inatuelekeza na namna hii haitoki. Ngoja tusome mstari. Tazama nikuonyeshe huu mstari. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafi shaka kabisa. Watu waangalie kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 21. Walikuonyesha hiki kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 21. Tazama Yesu anachosema. Anasema hivi, hapa ni pale ambapo wanafunzi wa Yesu walipelekewa pepo na wakaomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na pepo hazikutoka. Tazama hicho kitu hapa.
Tunawaona wanafunzi wa Yesu akina Petro, akina Yohana, wote wako group. Waliomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na hakupata matokeo ya kile walichokuwa nakiomba. Sasa tazama hapa kipindi wakina Petro wanaomba na kuomba na kuomba na kuomba. Kuna aina nyingine ya maombi hapa waliomba ambayo ilikuwa ni maombi ya mapatano. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18, tazama na 17 na 19. Tazama hiki kitu neno la Mungu linasema kwamba watu wawili au watatu wakikubaliana kwa jina langu kuomba jambo lolote, Yesu anaahidi kwa kinywa chake yeye atafanya. Hii ni principle nyingine ya prayer, kwamba tunapokubaliana kuomba juu ya jambo lolote kwa jina la Yesu, yeye anafanya. Sasa tazama hiki kitu, wakina Petro wako pamoja wanaomba. Biblia imesema wanafunzi wa Yesu walikuwa wakiomba wakikemea pepo kwa pamoja, wakinia mamoja. Lakini pamoja na maombi ya pamoja, na wamepewa amri ya kufanya hicho, waliomba pamoja, lakini hawakupata matokeo. Waliomba sana, wakaomba sana, wakaomba, wakaomba, hawakupata matokeo. Yule baba mwenye mtoto akaamua kumchukua mtoto wake na kumpeleka kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, Yesu akaomba na mtoto akafunguliwa akawa huru, pepo zikaondoka. Hii tazama hiki kitu hapa sasa. Pembeni wanafunzi wa Yesu wakamuuliza swali, Bwana, mbona sisi tuliomba na hatukupata matokeo? Tulikosea wapi? Shida ilikuwa ni nini? Tazama Jesus alichowajibu. Number 1, kwa sababu ya imani yenu. Tazama hicho kitu. Hamjapokea kwa sababu ya imani yenu. Hamjapokea kwa sababu ya imani yenu. Okay. Maana yake hapa tunapata kitu kingine kwamba kuna maombi fulani ambayo tunaweza tukaomba tusipate matokeo ya kile tulichokiomba kwa sababu ya imani ndani yetu. Narudia tena, kuna maombi ambayo unaweza ukaomba na usipate matokeo ya kile ulichokiomba kwa sababu ya kiwango cha imani yako. Lakini tazama Yesu akaendelea mbele akawaambia, ngoja tuisome katika kitabu cha Mathayo 17. Kitabu cha Mathayo 17. Tazama, tanzia mstari wa 19. Tena Biblia inasema hivi, Mathayo 17 mstari wa 19, nitasoma mpaka 21. Point yangu iko mstari wa 21, lakini kuna vitu vingi sana vya kujifunza hapa. Tazama Biblia inachosema. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Pembeni sasa wanamuuliza Yesu, mbona sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Mstari wa 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Sababu ya kwanza kwa nini wakina Petro waliomba sana lakini hakuweza kupata matokeo ya kile walichokiomba ni kwa sababu ya imani yao. That's number 1. 2. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. By faith. Mstari 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Sasa Yesu alichokuwa anamaanisha nini? This kind of unbelief, aina hii ya kutokuamini haiwezi kutoka ila kwa kufunga na kuomba. Kwa tunagundua kwamba kutokuwa kuwa na mashaka, wasiwasi kunazuia tusipate matokeo kwenye maombi yetu. Sasa Yesu anasemaje? Maana yake kuna aina ya mashaka, kuna aina ya hofu, ili tuweze kushughulika nayo, ili tuweze kupata matokeo ya kile ambacho tumekiomba, tunaenda kwenye aina fulani ya maombi. Aina ipi? Maombi ya kufunga na kuomba. Kwa unapofunga na kuomba, kufunga na kuomba kuna shughulika na nini kwanza? Kuna kushughulika na kutokuamini ndani yako. Hiyo ni faida mojawapo ya kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba kuna shughulika na mashaka ndani yako. Kufunga na kuomba kuna shughulika na wasiwasi ndani yako.
Kufunga na kuomba kunashughulika na hofu ndani yako. Hiyo ni faida ya kuomba, ni faida ya kufunga. Kwa usisubiri changamoto zije ndio ufunge na kuomba, la hasha. Anza kushughulika na hizo hofu na mashaka na wasiwasi kabla ya changamoto. Kwa hii ni aina ya maombi ambayo itaweza kukusaidia kuweza kupata matokeo juu ya kile ambacho unakiombea. Hivi vyote unaweza kuwa umevifuata. Umeomba kwa imani, umefunga na kuomba, umeshirikisha watu wengine, manake umeomba maombi ya mapatano, umeomba na mtumishi, umeomba na marafiki, umeomba na wazazi wako, umeomba na watoto wako, umewashirikisha juu ya jambo hilo, lakini bado hujapata matokeo. Nini cha kufanya? Sasa tazama, Biblia imetuelekeza kanuni nyingi, nimetaja chache, ziko nyingi sana, sitaki nizipitie zote, lakini nataka nikuonyeshe kwamba umefuata zile kanuni nyingine zote, lakini hujapata matokeo ya kile ambacho unakiombea. Ufanye nini sasa? Ufanye nini sasa? Kwa sababu procedure zote umefuata, lakini bado hujapata matokeo ya kile ambacho unachokiombea. What to do? What to do? Kuna kitu ambacho, kuna kanuni ambayo Yesu ametuelekeza. Ndio nataka nikwambie sasa hiyo kanuni ambayo Yesu ametuelekeza, ambayo itakusaidia ukiwa umefuata principle nyingine zote ambazo unazifahamu wewe za kupata matokeo katika maombi yako, kupata majibu ya kile ulichokiombea. Umefuata zote, ziko nyingi sana, lakini umezifuata zote. Nyingi nadhani unazifahamu, lakini umezifuata zote, lakini hujaweza kupata matokeo ya kile ambacho unakiombea. Ufanye nini sasa? Tazama sasa, Yesu anatuelekeza katika kitabu cha Luka. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Luka hapa. Luka sura ya 18. Yesu anatuelekeza kanuni hiyo sasa. Kanuni rahisi tu. Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Kuna kanuni ambayo Yesu anatuelekeza hapa, ni kanuni rahisi, very simple. Tazama katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, Yesu anachosema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Sasa kanuni hii ni moja tu, ni kuomba siku zote juu ya jambo hilo na wala usikate tamaa. Narudia tena hii kanuni. Umefuata principle zote kwamba kile unachokiombea ni mapenzi ya Mungu. Umeomba kwa jina la Yesu, umefunga na kuomba, umeshirikisha watumishi na kadhalika, umeomba kwa imani, lakini bado hujaweza kupata kile ulichokiombea. Yesu anasemaje? Lakini imewapasa kumuomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. This is the key. Maana yake ni nini? Ni persistence kwenye prayer, ni kuwa na consistency kwenye prayer, ni kuwa endelevu katika maombi yako juu ya hitaji lako. Maana yake ni kuomba until umepata kile unachokihitaji. Ndio maana Yesu anasema katika Luka 18 mstari wa kwanza, lakini imewapasa kumuomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Kwa maana yake tunapokuwa tunaombea hitaji fulani na hujaona matokeo, na hilo jambo unafahamu ni mapenzi ya Mungu na umeconfirm ndani ya moyo wako, hiki ninachokiombea hakika ni mapenzi ya Mungu, na hujapata hakijawa halisi katika ulimwengu wa mwili, you just continue to pray. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hiyo ndio kanuni ya kupata matokeo katika maombi yako. Endelea kuomba, msubiri Bwana kwa njia ya maombi. Msubiri Bwana kwa njia ya maombi. Keep praying. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa hiyo nikuonyeshe mama mmoja kwenye maandiko anaitwa Hana. Huyu mama alipitia changamoto ya uzao wa tumbo. Alichelewa kupata mtoto kwa muda mrefu sana. Na alikuwa akiomba sana, lakini hakuwahi kupata matokeo ya maombi yake. Huyu mama hakukata tamaa. Aliendelea kuomba, aliendelea kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Hakukata tamaa mama huyu.
Siku moja akaenda huko Shilo. Alipofika akawa anaomba kwa uchungu na kuugua, midomo yake ikawa inacheza namna hii. Hata Eli kuhani mkuu hakumsikia huyu mama akiwa anaomba. Akasema, mama, umelewa asubuhi hii? Akasema, la hasha bwana wangu, niko naomba na mimina moyo wangu kwa Bwana, namlilia Bwana juu ya hitaji langu. Yule kuhani akamuonea huruma yule mama, akasema, mama, Mungu akakupe hitaji la moyo wako. Kaoshe uso wako, nenda ukamshukuru Bwana, kwa maana Mungu atakupatia hitaji la moyo wako. Yule mama akaacha kuomba, akamshukuru Bwana Yesu. Na hakika Mungu akampatia mama yule mtoto. Kwa nini? Yule mama hakuacha kuomba until Mungu alipompa haja au hitaji la moyo wake. Unatafuta mtoto, usiache kuomba. Keep praying. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Usiache kuomba. Uendelea tu kumlilia Bwana Yesu. Endelea tu kumlilia Bwana Yesu. Endelea kumlilia Bwana Yesu. Kama Hana aliendelea kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Alimimina moyo wake kwa Bwana kwa machozi, kwa uchungu mkubwa. Naye Mungu wa mbinguni alijibu maombi yake. Unataka maombi yenye matokeo kwenye maisha yako, usiache kuomba. Muombe Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Omba, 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 omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni, omba, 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 omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni, omba, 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 omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni, omba, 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 omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni. Kwenye shida ambao uko, usiache kuomba, kwa maana imewapasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Haijalishi unahitaji kazi, umetafuta kazi kwa muda mrefu na hujaona breakthrough, hujaona mpenyo. Omba, omba, omba mpendwa, usiache kuomba. Omba asubuhi, omba mchana, omba hata jioni. Ng'ang'ana na Bwana until umepata hitaji la moyo wako. Wakristo wengi ukisoma kwenye maandiko, kwenye Agano Jipya na watumishi wa Mungu wengi katika Agano la Kale, utaweza kuona namna ambavyo walivyokuwa na persistence kwenye prayer na walivyokuwa consistent kwenye prayer mpaka wameweza kupokea mahitaji ya mioyo yao. Tazama hicho kitu, walikuwa wanaomba na kuomba until wamepokea mahitaji ya mioyo yao. Ndio maana Yesu anapotupa kanuni hii katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, akawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Yesu alipoongea sentensi hii, alipotupa kanuni hii ya kuendelea kuomba na kuomba, tusikate tamaa juu ya kile ambacho tunachokiombea, kuomba tena na tena na tena na tena juu ya jambo hilo unaloliombea. Unaomba Mungu akupe mume mwema, mke mwema, unaomba Mungu akupe watoto, unahitaji Mungu akuponye na kadhalika. Yesu alipokuwa anatoa maneno haya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa, aliongea ni sentensi tu, ni kanuni tu ambayo aliongea, lakini hakutaka kutuacha gizani. Alitaka atupe na mfano pia, akatupa na mfano pia wa kutufundisha namna gani ya kuweza kuifanyia kazi kanuni hii, namna gani ya kuweza kuomba siku zote mpaka kupata kile ambacho tunachokihitaji, kupata matokeo ya kile tunachokiombea. Lazima tuombe siku zote na tusikate tamaa. Sasa tazama mstari wa pili, Yesu anatoa mfano. Mstari wa pili sasa akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane, alikuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Sasa kuhusu kuomba siku zote pasipo kukata tamaa, Yesu anatupa mfano sasa wa huyu kadhi dhalimu na huyu mama mjane, ambaye mama alikuwa anahitaji aweze kupewa haki yake kwa huyu hakimu, huyu kadhi dhalimu. Hai, nini kilitokea? Alienda mara ya kwanza kuomba aweze kupewa haki yake, hakupata. Akaenda mara ya pili kuomba kwa yule kadhi dhalimu ili aweze kupata haki yake. Ni haki yake kabisa, anastahili. Lakini ameenda mara ya kwanza aweze kupata haki yake, hajapata. Akaenda mara ya pili, hajapata. Akaenda mara ya tatu, akaenda tena na tena na tena. Lakini mara zote alikuwa akienda hapati haki yake. Biblia inasema na hii ni haki yake, anastahili huyu mama aweze kupata haki yake, lakini hakupata. Lakini mama hakuacha kuomba. Mama hakukata tamaa. Mama aliendelea kupush na kupush na kupush until apate kile alichokuwa anakiombea. Tazama Biblia inachosema sasa. Yule kadhi dhalimu sasa akasema sasa, kumbuka hajali watu. Maana yake hapendi watu wala hawajali. Mama hakujali hicho. Aliendelea kuomba pasipo kukata tamaa. Biblia inasema hivi, yule kadhi akajisemea moyoni mwake kwamba mjane huyu aniudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Yule kadhi akasema, nitampatia haki yake huyu mama, asije akanichosha kwa kunijia ijia daima. Sasa sijui kama huyu mama asubuhi alikuwa anaenda kuomba, mchana alikuwa anaenda kumuomba, jioni anaenda kumuomba, na asubuhi anamwamkia kuomba, mchana anaomba tena, na jioni anaomba tena. Sijajua alikuwa anamsumbuaje kupush aweze kupata haki yake. Hii Biblia inatuambia aliomba tena na tena na tena na tena na tena na tena na tena, mpaka kadhi akasema, huyu mama asije akanichosha sasa kwa kunijia daima, basi ngoja nimpatie haki yake. Sasa tazama hiki kitu Yesu anasema, kama kadhi dhalimu huyu anaweza kufanya hivi, akampatia mama haki yake, je, huyo Mungu hatawapatia wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Je, huyo Mungu wa mbinguni hawezi kuwapatia hao wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Huyo Mungu hawezi kuwapatia? Maana yake Mungu atawapatia haki yao upesi.
Lakini kanuni moja wapo lazima tufate kile Mungu anachokisema, Yesu anachokisema katika mstari wa kwanza, imewapasa kumuomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Sentensi hii inamaanisha nini? Maana yake umeenda mbele za Bwana kuomba leo na hujapata kile ulichokiomba, anasema usiache kuomba. Nenda siku zote kaombe. Kuwa na persistence kwenye prayer. Continue to pray. Endelea kuomba tu tena na tena na tena na tena. Endelea kuomba tu tena na tena na tena. You just keep praying. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wala usikate tamaa hata siku moja. Unahitaji mtoto, usikate tamaa. Endelea kuomba. Unahitaji mume mwema, usikate tamaa. Unahitaji mke mwema, usikate tamaa. Unahitaji Mungu akuponye, unahitaji afya njema, usikate tamaa. Unahitaji mtaji wa biashara, uchumi wako umevurugika. Unahitaji umuone Mungu kwenye biashara yako. Unahitaji umuone Mungu kwenye ujenzi. Unahitaji umuone Mungu kwenye eneo fulani, umefungwa na madeni hujawahi kuona, na unataka umuone Mungu kwenye eneo hilo. Nenda tu mbele za Mungu. Omba tena na tena na tena na tena hadi umepata matokeo juu ya kile unachokiombea. Omba tena na tena na tena. Biblia inaturuhusu kutokuomba pasipo kukata tamaa. Biblia imetuelekeza, Yesu mwenyewe anayejibu maombi yetu ametuelekeza, imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Ndio maana anasema, je, Mungu hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Maana yake hao wanaoomba pasipo kukata tamaa, wanaomba asubuhi, wanaomba jioni, wanaomba mchana pasipo kukata tamaa until wamepokea mahitaji yao. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Tazama katika kitabu cha Yakobo sura ya 5. Omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni, omba Mungu, omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni, omba Mungu, omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni, omba Mungu, omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni. Bali kuonyesha mfano mmoja hapa wa mtu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja, katika kitabu cha Yohana, Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Tazama Yakobo anachosema, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Ndicho anachoongelea Yesu alichokuwa anakisema. Unataka maombi yenye matokeo, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Unataka upate matokeo kwenye maombi yako, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Omba kwa bidii until umepata kile ambacho unachokihitaji. Kuomba kwa bidii maana yake kuomba tena na tena na tena na tena, na kuweka bidii na juhudi kwa kile ambacho unachokiombea. Omba kwa bidii. Nilikuwa nasoma historia ya Yakobo, huyu aliandika kitabu cha Yakobo sura ya 5 huo mstari wa 16 ambao tunausoma, ambaye anasema kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Nilikuwa nasoma historia yake ikanishangaza kitu kimoja. It's amazing.
Nikawa nasoma historia yake, na katika historia yake nikakutana na kitu ambacho kilinishangaza. Mwandishi wa biography yake anasema kitu. Kipindi Yakobo anaenda kumzika amekufa, aliuawa. Kipindi wanaenda kumzika amekufa, nini kilitokea sasa? Watu walimtazama kwenye magoti yake, na wanasema magoti yake yalikuwa kama magoti ya ngamia au kama ya ng'ombe. Yalikuwa ametengeneza sugu magoti yake. Kwa nini? He was the man of prayer. Alikuwa ni mtu wa maombi Yakobo. Tazama hicho kitu. Walioenda kumzika walitazama magoti yake, alikuwa na sugu kwenye magoti. Sugu zimetoka wapi? Sugu za kukaa muda mrefu magotini, za kukaa muda mrefu magotini, za kukaa muda mrefu magotini. He was the man of prayer. Yakobo alikuwa ni mtu wa maombi. Sasa tazama huyu mtu wa maombi na ana experience na Mungu, ana uzoefu katika maombi. Anasema hivi, yafaa sana mwenye haki. Tazama hicho kitu. Yafaa sana mwenye haki akiomba kwa bidii. Kwafaa sana mwenye haki akiomba kwa bidii. Hii ndio siri ya matokeo katika maombi. Bidii, kutokata tamaa na kumuomba Mungu siku zote. Ni kumwomba Mungu kwa bidii pasipo kukata tamaa. Ni kumwomba Mungu kwa bidii pasipo kukata tamaa. Kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Sasa tazama mstari wa 17 katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Tazama Yakobo anachosema hapa sasa. Anasema, akatoa mfano na yeye akaongea point kwamba yafaa sana mwenye haki akiomba kwa bidii. Manake kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Sasa hakutaka kutuachia tu hewani. Alikuwa anataka aonyeshe huko kuomba kwa bidii maana yake nini. Kwa maana haishi kutuambia tu kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Tazama hicho kitu. Hakuishia tu hapo. Lazima afundishe kwa mifano kama Yesu alivyotufundisha katika kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza. Tunaona mstari wa kwanza Yesu anatupa kanuni, lakini imewapasa kumuomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Akatupa mfano kuanzia mstari wa pili mpaka mstari wa 8. Yesu anatupa mfano. Na Yakobo vile vile anakuja kuongea the same principle ambayo Jesus ameiongea kule. Lakini yeye akaongeza neno moja tu. Anasema kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. The same kanuni ambayo Jesus ameongea kule. Kwa yeye ametumia neno tu bidii kwenye maombi yako. Bidii kwenye maombi yako. Kwa mwenye haki, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Akiomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii. Sasa anatupa mfano sasa, mstari wa 17, hajataka kutuacha hewani kwamba maana ya kuomba kwa bidii ni nini. Tupe mfano, ni nani kwenye maandiko aliyoomba kwa bidii? Mstari wa 17 anasema hivi, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Maanake Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Maanake alikuwa anachoka, maanake alikuwa anasikia uvivu, maanake alikuwa na tabia sawa sana sisi. Lakini tazama anachosema sasa. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Tazama hicho kitu Yakobo anachosema. Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini Eliya aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. Tazama ametumia neno bidii. Kwa kama una Biblia yako pigia neno bidii. Hakuomba siku moja. Hakuomba siku moja. Aliomba siku zote pasipo kukata tamaa hadi mvua ilipoacha kunyesha.
Ndio maana anasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia pamoja na sisi, lakini aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. Hakuomba tu rahisi, haikuwa rahisi. Aliomba kwa bidii. Tunaposema mtoto huyu amesoma kwa bidii, haikuwa rahisi. Kwa ametupa sifa kwamba Elia alikuwa mwanadamu kama sisi tu, lakini aliomba kwa bidii. Aliomba kwa bidii. Aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. Aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. Biblia haijatuambia aliomba siku ngapi, haijatuambia. Lakini tu Biblia imetuambia kwamba Elia nabii aliomba kwa bidii, kwa bidii mvua isinyeshe. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Bidii italeta matokeo kwenye maisha yako ya maombi. Pasipo bidii ni ngumu sana kuona matokeo katika maombi yako. Unataka upate matokeo katika maisha yako ya maombi, weka bidii katika kile unachokiombea. Tazama sasa Elia hapa. Kwa Elia akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Kwa aliomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha kwa miaka 3 na miezi 6, mvua haikunyesha. Lakini anaendelea mstari wa 18, akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kwa tena akaomba kwa bidii mvua inyeshe. Sasa ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na sura ya 18 utakutana na story hii. Sasa ukitazama mstari wa 18, sura ya 18 mstari wa kwanza, utaweza kuona sasa nini kilichotokea baada anaomba mvua inyeshe. Sasa yeye ndio ameomba, mvua haijanyesha. Sasa anaomba mvua ianze kunyesha. Hakuomba tu hivi lele mama, aliomba kwa bidii. Biblia inasema aliomba na kuomba na kuomba. Akatuma kijana aende kuangalia kama mvua inanyesha, hata kama kuna wingu. Kijana akaenda akaangalia, hamna wingu. Akaendelea kuomba. Akaomba, akaomba, akaomba. Akamwambia kijana nenda kaangalie, hamna wingu. Akaomba, akaomba, akaomba. Akamwambia nenda kaangalia, akaona kuna kawingu kadogo sana, kadogo sana, kadogo sana. Akasema, okay, that's a sign, mambo yako vizuri. Lakini Biblia inatuambia aliomba tena na tena na tena na tena na tena na tena. Inaweza kuwa hata na wewe unatafuta mtoto na umeomba na kuomba na kuomba, lakini ukiangalia dalili hauoni hata dalili. Usikate tamaa. Omba siku zote pasipo kukata tamaa. Omba kama Elia alivyoomba, akaomba tena na tena na tena. Unaangalia hamna dalili, usiache kuomba. Omba tena na tena na tena na tena. Unaona dalili ndogo sana, sema yes, kuna kitu ambacho Mungu anafanya. Omba mpaka umepata kile unachokiombea. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Hawa ni watu ambao walikuwa wanaomba kwa bidii. Nabii Elia aliomba kwa bidii mpaka akapata kile alichokuwa anakihitaji. Tumemwona Hana aliomba kwa bidii mpaka akapata kile alichokuwa anakihitaji. Alikuwa anataka mtoto na aliomba kwa bidii mpaka akapata kile alichokuwa anakihitaji. Aliomba miaka na miaka pasipo kuona hata breakthrough, lakini hakuacha kuomba. Aliomba miaka na miaka, huko Shilo alikuwa anaenda tu mara kwa mara, aliomba na kuomba na kupata breakthrough, lakini hakuacha kuomba, hakukata tamaa, hakusema Mungu mimi nimechoka sasa na kadhalika. Tazame Ayubu. Ayubu yuko kwenye moto, anapitia changamoto. Aliomba na kuomba na kuomba, hakukata tamaa mpaka pale alipopata restoration, alipopata urejesho, vikarejea vyote vilivyopotea. Hakukata tamaa, aliomba kwa bidii, naye Mungu alisikia maombi yake na kujibu. Kwa hiyo kuonyesha mtu mwingine hapa katika kitabu cha Danieli sura ya 10, mtu mwingine huko muangalia anaitwa Danieli huyu. Tazama huyu mtu mwingine anaitwa Danieli. Sasa katika kitabu cha Danieli sura ya 10, tuanze mstari wa kwanza. Katika mwaka wa 3 wa Koresh mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli.
Maana ni vita kubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Mstari wa 3 wa pili. Katika siku zile Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu, sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Tazama hicho kitu. Kwa alipopata haya maono, akaingia kwenye maombi ya kuomboleza kwa majuma matatu, kwa wiki tatu sasa akaamua kuomba. Biblia inasema hivi, hakula vyakula vitamu wala nyama wala divai hakuinywa, hakujipaka mafuta kwa hizo wiki tatu, kwa majuma matatu hakufanya yoyote. Lakini tazama mstari wa 4. Na siku ya 20, tazama hicho kitu. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Tazama hicho kitu. Anasema na sauti ya maneno yake kama, tazama hapa anasema kwamba na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Mstari wa 7 sasa. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya. Lakini ni tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Sasa Danieli alienda na watumishi wengi wa Mungu katika miaka hiyo, walikuwa na wanafunzi wao ambao wanakuwa wanawasaidia watumishi hao. Sasa tazama, Danieli alienda pamoja nao, na alipokuwa kwenye maombi hayo akaona maono haya. Ni yeye tu ndiye alikuwa anasikia ile sauti na kuona yale maono, lakini wale walikuwa pamoja naye hawakuona, lakini walisikia tetemeko tu, wakakimbia wakamwacha yeye, wakaenda kujificha. Tazama sasa Biblia inachoendelea kusema. Mstari wa 9 anasema, walakini alisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi. Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Mstari wa 11 akaniambia, ee Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno haya nikwambiaye, ukasimame kiwima. Anasema maana kwako nimetumwa sasa. Aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Sasa tazama hicho kitu. Huyu malaika anamwambia kwamba siku ile ulipotia ufahamu kuomba, kwa maana yake mwanadamu anapoamua kuomba, maana yake kuomba, kutia nia ya kuomba, huo ni ufahamu. Si unaelewa hicho kitu? Unapoamua kufunga na kuomba, huo ni ufahamu. Ndio maana neno la Mungu linasema hapa kwamba ulipotia tu ufahamu, ulipotia tu moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, kwamba Mungu alinituma nije. Siku ya kwanza tu Mungu alisikia. Siku ya kwanza tu Mungu alisikia maombi yako. Siku ya kwanza tu Mungu alisikia maombi yako. Tazama hicho kitu. Siku ya kwanza tu Mungu alisikia maombi yako. Ngoja nirudie mstari huo wa 12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Tazama, huu ni mfungo wa wiki tatu. Huu ni mfungo wa wiki tatu. Na siku ya kwanza tu Danieli alipoamua kuomba, Mungu akasikia na akajibu maombi yake. Akamtuma malaika kwenda kupeleka majibu ya maombi yake. Lakini tazama, katika ulimwengu wa roho majibu yameachiliwa, lakini katika ulimwengu wa mwili hayajawa halisi. Danieli haoni kitu. Tazama vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa roho pale unapokuwa unaomba. Vitu vingi sana vinaendelea. Ndio maana imetupasa kumuomba siku zote kwa bidii pasipo kukata tamaa. Tazama hiki kitu sasa hapa. Kwa hiyo siku ya kwanza tu Danieli alipoamua, siku ya kwanza tu ya mfungo wake, ameamua tu kuomba, majibu yakatumwa. Majibu yakatumwa. Nini kilitokea sasa? Kwa tuendelee sasa. Mstari wa 13. Anasema hivi: lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi, maana yake mpinga Kristo, alinipinga siku 21. Kwa maana yake hapa juu katika hiyo mbingu ya pili kuna wakuu wa giza hapo. Hapo juu kwenye atmosphere kuna wakuu wa giza wanaokaa hapo. Kwa Gabriel alipokuwa analeta, yule malaika alipokuwa analeta majibu ya maombi kwa Danieli, nini kilitokea? Alipingwa na mfalme wa Uajemi kwa siku 21, anapingwa tu asipeleke yale majibu. Tazama hicho kitu. Kwa siku 21 anapingwa hapo juu na mfalme wa Uajemi. Tazama hicho kitu. Sasa jiulize, kama Danieli angekata tamaa akaacha kuomba, nini kingetokea? Kwa maana yake maombi yetu yanawa empower at angels wanapokuwa wanafanya kazi. Unataka malaika ambao wanakulinda, wanakuzunguka wawe active. You just continue to pray. Endelea tu kuomba. Kwa sababu unapoomba kuna vitu vingi ambavyo vinatokea katika ulimwengu wa roho. Kwa Danieli yuko pale the second heaven. Gabriel yuko pale kwenye the second heaven anapambana na wale wafalme wa Uajemi pale waliomzuia kwa siku 21 anapambana. Nini kilitokea sasa? Tazama hicho kitu. Anaendelea kusema hivi: bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia. Kwa kilichofanya mpaka Mikaeli akaja kumsaidia ni nini? Danieli aliendelea kuomba, hakuacha kuomba, hakukata tamaa. Aliendelea kuomba mpaka apate kile anachokihitaji. Aliendelea kupush tu kwenye prayer. Aliendelea kupush tu kwenye prayer. Aliendelea kupush tu kwenye prayer. Hakujua nini kinachoendelea. Angejua nini kinachoendelea basi ingempata moyo. Hakujua nini kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Alichokuwa anajua tu, Mungu atajibu maombi yangu. Kumbe maombi yalishajibiwa, yamezuiwa katika ile mbingu ya pili hapo juu, yamezuiwa. Hakuacha kuomba. Mama yangu mpendwa, usiache kuomba. Baba yangu mpendwa, usiache kuomba. Kwa sababu unapoomba kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinatokea. Angels wanakuwa released when we pray. Malaika wanaachiliwa kuja kutusaidia pale tunapoomba. Ukitaka uone manifestation, angels wakimanifest kwenye maisha yako. Ukitaka kuona malaika wakiwa halisi kwenye maisha yako, you just continue to pray. Omba. Na utaona malaika wakifanya kazi kwa viwango vikubwa kwenye maisha yako hujawahi kuona. Pray. Ukitazama maisha ya waombaji kwenye maandiko, walikuwa wanaomba kwenye maandiko wengi. Watu wa maombi walifanya angels wawe active kwenye maisha yao. Angels hawawezi kuwa active kwenye maisha yako if you don't pray. Kwa sababu maombi yako yanawasupport. Soma kwenye maandiko, yanawafanya wawe active. Tazama maombi ya Danieli sasa. Danieli anaendelea kuomba, hajaacha kuomba for 21 days, kwa siku 21. Nini kikatokea? Mungu huko akajiuliza, mbona nini kimetokea kwa Gabriel huko? Akamwambia Mikaeli, huyo mmoja wa hao wasimamao hapo mbele, akatumwa aende kumsaidia. Biblia inasema akatumwa aje kunisaidia. Akaja kunisaidia. Kwa alikuja kumsaidia, akaendelea kupigana na wale wafalme wa Uajemi. Halafu Gabrieli akaja kuleta yale majibu kwa Danieli. Na bado anampatia yale majibu, anamwambia bado narudi kuondoka kwenda kupambana kwenye vita. When you pray. Ninaamini kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, sijui lakini I believe Kama Gabrieli angeacha kuomba, angekata siku ya tatu tamaa, nadhani Gabrieli angepambana, akashindwa, angerudi na majibu yake. Tazama hicho kitu, angerudi na majibu yake. Lakini Danieli hakuacha kuomba. Aliomba kwa bidii. Ndio maana Yakobo anasema katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 na wa 16, na ametupa mfano wa Elia katika mstari wa 17 kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Sasa ukitazama tafasiri za Kiingereza zimeandika vizuri sana. Omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni, omba Mungu, omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni, omba Mungu, omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni, omba Mungu, omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni. Korabasikatabashaya. Kwa tutazame tafasiri tofauti tofauti za Biblia ya Kiingereza tuone zinasemaje. It's very interesting, very interesting. Tutasoma James chapter 5 verse 8, 17, 16. Na nitasoma tafasiri ya New Living Translation. Ngoja nianze New Living Translation hapo. Inasema hivi: the earnest prayer of a righteous person has great power and produce wonderful results. The earnest prayer of a righteous person has great power and produce wonderful results. Tazama alichosema kwamba maombi ya mwenye haki yana nguvu, it has a great power and produce wonderful results. Kwa maana yake yanazalisha matokeo mazuri. It produce wonderful results. Ndio maana kwenye somo letu tunajifunza kuhusu maombi yenye matokeo. Ni yapi? Ukiomba kwa bidii. Ndio maana nasema the earnest prayer of a righteous person has a great power, has a great power and produce a wonderful results. Hiyo ni New Living Translation. It has a great power. It has a great power. Oh, Rabasankatabosanda. Korabasaya. Earnest prayer. Earnest prayer. Maana ni maombi ambayo ni endelevu from your heart, endelevu. Akiomba kwa bidii pasipo kuacha. Haya maombi ya namna hii ya kuomba kwa bidii yana nguvu kubwa. It has a great power. It has a great power and it produces wonderful results. Maombi ya Wakristo wengi hayana nguvu na produce wonderful results. Haya produce matokeo mazuri. Kwa nini? Hawaombi kwa bidii. Hawaombi kwa bidii. Tukitaka maombi yetu yawe na nguvu, tukitaka maombi yetu yalete matokeo ambayo ni mazuri, wonderful results, tufanye nini? Tuombe kwa bidii. The earnest prayer of a righteous person has great power and produces wonderful results.
Orabasaka. Kwa nisome English Standard Version amesemaje? The prayer of a righteous person has great power as it is working. Sasa naye ametumia kwamba it has a great power as it is working. Sawa sawa. Okay, kwa niangalie King James anasemaje? The effectual fervent prayer, the effectual fervent prayer of a righteous man avails much. Lakini tazama Amplified Bible ameandika vizuri sana. Anasema the earnest heartfelt, maombi ambayo yanatoka moyoni, earnest heartfelt continued prayer. Ametumia maneno matatu hapa. Ametumia earnest heartfelt continued prayer of a righteous man. Of a righteous man. The earnest heartfelt continued prayer of a righteous man makes tremendous power available. Tazama hicho kitu. Kwa maombi sasa yanaombwa endelevu kutoka ndani ya moyo, continued prayer, continued prayer, continued prayer, yanayoendelea, yasiyo na mwisho, yanayoendelea. Yanafanya nini? Anasema hivi, it makes tremendous power available. Inafanya tremendous power available. Kwa maana kitu kitaka tremendous power iwe available kwenye maombi yetu, maombi yetu yawe continued prayer, yawe ni heartfelt prayer, heartfelt prayer, earnest prayer, continued prayer makes a tremendous power available. Dynamic in its working. Dynamic in its working. Kwa tukitaka sasa tuone tremendous power available, lazima tuombe kwa bidii pasipo kukata tamaa. Lazima tuombe kwa bidii pasipo kukata tamaa. Tazama New American Standard Bible, NASB, New American Standard Bible anasema hivi, the effective prayer of a righteous man can accomplish much. The effective prayer of a righteous man can accomplish much. Tazama hicho kitu. The effective prayer, the effective prayer of a righteous man can accomplish much, can accomplish much. The effective prayer. Maombi yaombayo kwa bidii. Continued prayer, earnest prayer, heartfelt prayer. It is a great power. It can produce a wonderful results. Tazama hicho kitu. Ni maombi yanayoombwa kwa bidii. Ni maombi ambayo yenye nguvu na yanaleta matokeo mazuri. It produces a wonderful results. It produces a wonderful results. A wonderful results. It produces a wonderful results. Hakuna mtu ambaye hataki maombi yake yawe na great power. Hakuna mtu ambaye hataki maombi yake yaweze kuproduce a wonderful results. Hakuna mtu ambaye hataki maombi yake yawe na nguvu kubwa. Hakuna mtu ambaye hataki maombi yake yatoe lete matokeo mazuri. Hayupo. Kila mtu anataka maombi yake yawe na nguvu, maombi yake yaweze kuproduce a wonderful results. Kila mtu anatamani. Ni shauku ya kila mmoja wetu. Sasa tufanyeje ili tuweze kuona matokeo, ili tuweze kuproduce a wonderful results katika maombi yetu? Tuombe kwa bidii siku zote pasipo kukata tamaa. Tuombe kwa bidii siku zote pasipo kukata tamaa. Hilo ndio somo letu ambalo tumejifunza siku ya leo, ili uweze kupata matokeo katika maombi yako. Tumeangalia kanuni nyingi sana zaweza kusaidia kuweza kupata matokeo katika maombi yako, lakini kuna kanuni moja ambayo inaleta matokeo, na kanuni hiyo ni ipi? Kuomba kwa bidii, kuomba kwa bidii. Kanuni moja hapo ya msingi ambayo tulikuwa tunaiangalia leo ya msingi, ili kuweza kupata matokeo katika maombi yako, ili uweze kupata matokeo katika maombi yako, ni kuomba kwa bidii, ni kuomba kwa bidii, kuomba siku zote Pasipo kukata tamaa. Kuomba siku zote pasipo kukata tamaa. The earnest prayer of a righteous person, it has a great power and produce a wonderful results. Tazama hicho kitu. The effective prayer of a righteous man can accomplish much. Inaweza kuaccomplish vitu vingi sana. Mtoto wako anasumbua, usimkatie tamaa. Omba, omba, omba mpaka umeona matokeo. Omba kwa bidii. Mume wako anasumbua, umekata tamaa juu ya ndoa yako, unataka hata kuondoka. Usimkatie tamaa mume wako. Hata kama unaona huoni mpenyo kwenye ndoa yako, unaona sasa tunaenda ku divorce na kadhalika, usimkatie tamaa mume wako, usimkatie tamaa mke wako. Omba, omba mpaka umeona matokeo. Kwa nini? The earnest prayer of a righteous man produce a great power, produce a wonderful results. It produce a wonderful results. Na ina accomplish much zaidi ya kile ulichokiomba. Maombi yanayoomba kwa bidii yana release angels waweze kufanya kazi kwenye maisha yako. Maombi unayoomba kwa bidii, tumeona katika kitabu cha Danieli sura ya 10, tunaona Danieli alivyoomba kwa bidii, nini kikatokea? Maombi ya release angels wawe active kufanya kazi kwa ajili yake, na ndivyo ilivyotokea. Kuomba kwa bidii. Tazama Yakobo anatokewa na malaika usiku kucha, yuko anang'ang'ana na malaika, hakumwachia until alipobarikiwa. Manake bidii, kuomba kwa bidii, kuomba kwa bidii. Ndio maana Yesu anasema na ufalme kuanzia Yohana Mbatizaji na kuendelea, ufalme wa Mungu utatekwa na wale wenye nguvu, wenye bidii, wenye bidii, wenye bidii katika kutafuta uso wa Bwana, wenye bidii katika kutafuta uso wa Bwana. Omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni, omba, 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 omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni. Nataka niombe sasa na mtu ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upo unanisikiliza, umesikia somo hili lenye nguvu sana, lakini unafahamu kwamba maisha ambayo unaishi si maisha yanayompendeza Mungu, na unataka umpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa mtumishi, nimeishi maisha ya dhambi, imetosha sasa, lakini nataka nimpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka nimpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako, alafu tuombe sala hii ya toba pamoja. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba nisamehe dhambi zangu zote. Nisamehe dhambi zangu zote. Unitakase na kuniosha kwa damu yako. Nitakase na kuniosha kwa damu yako. Karibu ndani ya moyo wangu. Karibu ndani ya moyo wangu. Ukanifanye upya sasa. Ukanifanye upya sasa. Ukanifanye upya sasa. Yesu, naomba neema ya kuishinda dhambi. Naomba neema ya kushinda vishawishi. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema ya kushinda dhambi. Ninaomba neema ya kushinda vishawishi. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nijaze na Roho wako Mtakatifu. Roho wako Mtakatifu akafurike kwa wingi ndani yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na utatuandikia kwa namba ambayo inapita kwenye screen yako, andika mtumishi, nimempokea Bwana Yesu. Na sisi tutakutumia mwongozo kadha wa kadha ambao utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Tutakutumia mwongozo kadha wa kadha ambao utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Na pia usisahau kununua Biblia kama hauna, na kama uko nchi ngumu kidogo kupata Biblia kirahisi, unaweza ukaenda Play Store au App Store na ukadownload Biblia na ukawa unajisomea, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Jitahidi kusoma Biblia mwenyewe. Jitahidi kusoma Biblia mwenyewe, kwa sababu tupo nyakati za uharibifu.
Dunia imeharibika sasa, mafundisho ni mengi tu yanapotosha. Kwa hiyo ni muhimu ukasoma Biblia yako mwenyewe, ukasoma Biblia yako mwenyewe kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Taomba tu Roho Mtakatifu atakusaidia, atakufundisha na atakufunulia vitu vingi. Soma Biblia yako mwenyewe. Soma Biblia yako mwenyewe. Usisubiri mtu akusomee, mchungaji akusomee au sisi tukusomee. Hapana, hapana. Soma Biblia yako mwenyewe ili roho yako ikapate kuishi.